Jumla ya leseni 12 ya mawakala wa Kenya katika juhudi za kupunguza visa vya dhulma dhidi ya wafanyakazi kutoka nchini Kenya. Akizungumza punde tu baada ya taarifa hiyo kutolewa rasmi, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ameirai serikali ya Kenya kuanzisha mkataba kati ya serikali ya Kenya na ile ya Qatar ili kuhakikisha wafanyakazi wa Kenya wanaofanya kazi Qatar wako katika mikono ya serikali ya nchi hiyo. Zainab Mohamed na maelezo zaidi.
Baada ya lalama za dhulma dhidi ya wafanyikazi wa Kenya wanaofanya kazi katika nchi ya Qatar kukithiri, nchi ya Qatar imepiga marufuku jumla ya leseni 12 ya mawakala wa Kenya katika juhudi za kupunguza visa hivyo. Akizungumza punde tu baada ya taarifa hiyo kutolewa rasmi, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli ameirai serikali ya Kenya kuanzisha mkataba kati yake na serikali ya Qatar ili kuhakikisha wafanyikazi wa Kenya wanaofanya kazi nchini Qatar wako katika mikono ya serikali ya nchi hiyo. Mnamo mwezi Novemba mwaka jana, Atwoli aliitaka serikali kupiga marufuku usafiri wa Wakenya kuelekea Qatar kwa minajili ya kazi kutokana na kuongezeka kwa visa vya dhulma kwa wengi waliokuwa tayari nchini humo. Hata hivyo, waziri wa leba Simon Chelugui alifutilia mbali ombi hilo akisema kuwa serikali haiwezi kuwazuia wale ambao wanataka kuenda ughaibuni katika ari ya kutafuta maisha bora. Zainab Mohamed, TV47.